Naitwa Shaban Mohamed Shemweta,
Ndio.
maarufu kwa jina la Chichi,
Kwa watumiaji
msimamizi wa kampuni ya Tashrifu zoni ya Dar es Salaam.
kushiriki au kupendekeza kampuni ambayo
Sisi kama kampuni ya Tashrifu tumeguswa na tukio ambalo limetokea mnamo tarehe 6 siku ya Ijumaa majira ya saa 12 jioni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Kibao sisi ni mteja wetu, ni mwanafamilia wa kampuni ya Tashrifu.
Mm.
Tunaungana na wanafamilia katika tukio hili lililotokea la msiba Bwana Kibao.
Mm. Mm.
Nawapa pole familia, nawapa pole jamii yote ya wananchi walioguswa na hili, nawapa pole uongozi wa Chadema.
Mm. Mm.
Na kabla ya tukio hili kutokea tu pale pap anza kutoa taarifa kwa ndugu wa familia wa Bwana Kibao.
Mm. Mm.
Yaani hazikupita dakika 10 tulitoa taarifa pale pale kwa ndugu wa taarifa Bwana Kibao, na mimi nilitoa taarifa pia katika kituo cha polisi cha Mbezi Magufuli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wananchi wafahamu hilo kwamba si kwamba Tashrifu walikaa kimya ama kutoa taarifa au kuonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Mm.
Na mpaka sasa kampuni ya Tashrifu inatoa ushirikiano wa kutosha katika kwa jeshi la polisi.
Mm.
Tunaomba radhi pia abiria wetu ambao walikuwa siku ile ndani ya basi kwa ishu iliyojitokeza, kwani tulishindwa kuzuia tukio lile, kwani askari wale walikuja na silaha kali za moto.
Mm. Mm.
Na pia ndani ya basi yule abiria wote walipata taharuki ya kuweza kufanya lolote, walikaa kimya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaungana na familia katika jambo hili.
Mm. Okay.
Asante sana.
Na ni mara ya kwanza tukio kama hili kutokea labda kwenye usafiri wenu?
Ni mara ya kwanza.
Okay. Na
Ni kwanza ni kitu ambacho kimetushangaza sana, hatujai kukiona kitu kama hiki.
okay. Kwenye kuna taarifa ya huyo kijana ambaye alikuwepo anaungana na aliyeungana na wale watekaji.
Ndio.
Taarifa zake zikoje? Labda
Yule bwana kwa jinsi ambavyo sisi baada ya kutokea tukio, mimi huwa katika gari kuna mtu anaitwa msindikizaji na mkaguzi wa tiketi ndani ya gari kwa hakika kwamba tiketi zote zimetolewa katika mashine, ni tiketi za mashine zimetoka na kila mteja na tiketi yake.
Ndio. Ndio.
Na kila abiria anapokuja pale kwa tiketi huwa anachukua patikula zake, kwamba tupe na jina lako, namba yako ya simu, na namba simu namba.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa abiria mmoja ambaye tunamshuku
Mm.
ambaye alikuja kutoa taarifa zake, alikaa siti namba 12 na namba 11, 11 au 12, ambayo tiketi yake ilitoka ikiwa haina namba ya simu, ila jina lake tulipata kwenye mfumo wetu wa tiketi.
Ndio. Okay.
Na hiyo tiketi tumeshaikabidhi jeshi la polisi,
Ndio.
na listi nzima ya orodha ya abiria waliosafiri siku ile tulikabidhi katika jeshi la polisi.
Okay. Na huyo aliyesafiri na kupitia tiketi yake aliandika jina gani?
Jina la awali aliandika jina Bakari. Sasa
Bakari?
Bakari, toa jina kama Bakari. Sasa hilo jina kwa wastani kwa ukweli lazima nirudi tena kwenye tiketi yangu ni hakiki.
Ni jina moja pekee yake.
Alafu lakini jina alitoa majina mawili. Lakini la kwanza ni Bakari.
Okay. Lakini baada ya kuna labda nani pale kituoni kuna kamera yoyote labda mliwekwa au nani kwenye basi lenu?
Yaani ni kitu kwenye basi yetu hamna kamera, ila stendi ya Magufuli ina kamera, na hata jeshi la polisi lilituuliza kwa bwana, hapo jeshi kituoni pana kamera?
Ndio.
Akamwambia kituoni pana kamera.
Mm.
Sasa sijajua kama zile zinafanya kazi ama la. Kwa hiyo tuliwapa ushirikiano kwamba kituoni kuna kamera.
Aha, pale ambapo jamaa alikwenda kukata tiketi kulikuwa kuna kamera.
Eneo lile lina kamera, ila sasa sijajua kama limeakisi ile eneo.
Okay. Na polisi jana mliambiwaje?
Polisi wameendelea kuchukua maelezo yetu. Hata leo pia dereva wetu anakwenda kuhojiwa Oysterbay.
Ndio.
Maana alikuwa yuko Tanga, tumuita ameenda Oysterbay hivi ataripoti Oysterbay kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Ndio.
Jana alihojiwa kondakta,
Mm.
na pia alihojiwa ndugu ambaye wa karibu au rafiki wa karibu wa marehemu ambaye ndiye alimkatia tiketi,
Mm. Okay.
ambaye aitwa Joram Mgonja.
Na uhusiano wenu na mzee Kibao ukoje?
Yaani uhusiano wetu na mzee Kibao ni mteja wetu wa siku nyingi sana, ni kama mwanafamilia wa Tashrifu.
Ndio.
Na sio yeye, familia yake nzima ilikuwa ni wateja wa Tashrifu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo familia ya Tashrifu imeguswa sana na tukio ambalo limejitokeza.
Oh, sawa sawa.
Na ilikuwa ni safari zake ni za kila mwezi ama ni kila baada ya muda gani?
Mara nyingi safari zake ilikuwa kila baada ya mwezi au baada ya wiki.
Mm.
Huwa anamtumia kijana mmoja anaitwa Joram, anampigia simu, bwana naomba nitafutie usafiri hapo. Kwa hiyo anaangalia gari gani ambayo ni nafasi kwa muda ule, kama ni ya tashrifu basi anamkatia tashrifu.
Mm. Mm. Lakini swala la mwisho kwa wale ambao walivamia basi lenu, walikuwa na, ulisema kwamba walikuwa na silaha. Je, walikuwa na sare labda kuweza kutambua na au walionyesha pia na vitambulisho walipoingia kwenye basi?
Yaani wale kwa wastani hawakuwa na sare wala hawakuwa pata muda kuonyesha vitambulisho.
Mm.
Maana wale walivyokuja, ile gari ya kwanza, kwa maelezo ya msindikizaji wangu, ile gari ya kwanza ilifinga mbele, ni cruiser hadi top, ikafungua milango miwili, ile ya nyuma ilikuwa iko wazi, na gari ya pili ikaa imefinga nyuma.
Mm. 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 Mm.
Kwa yule kondakta wangu alikuwa ndo wa kwanza kushuka mlangoni.
Okay.
Alipofika pale, wakati ameshuka mlangoni, lengo lake ilikuwa ni kuwachukua abiria walioko chini na kuwaingiza.
Mm.
Wakati anaita wale abiria wanakaribia mlangoni tu, yule alisukumwa na kumwambia kaa pembeni.
Mm.
Unaona? Pale pale akapata mshangao, na pale pale bwana ambaye alikuwa yuko chini, kwa maelezo ya kondakta wangu, alichezesha ile bunduki kaka kama vile kuiandaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale pale katokea taharuki, wala akakimbia pembeni.
Okay.
Kwa hiyo wakaingia watu wawili ndani ambao walikuwa na silaha, na alibaki watu wawili nje ambao walikuwa na silaha kubwa.
Mm.
Kwa hiyo akambeba yule mtu na akatoka yule mtu wa tatu. Sasa sisi sababu gani tulihosi, tulianza kutafuta yule mtu wa tatu kwamba ni nani au ni vipi. Ndio tulienda kwenye system ya tiketi zetu kwamba tuliona katika baadhi ya gari ile kutoka pale mtu mmoja alipungua katika ile idadi ya wasafiri ambao ni wawili, walipungua wawili, marehemu na yule ambaye alitoka naye.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo tukataka kujua yule naye patikula zake zikoje katika system ya tiketi,
Sawa sawa.
na ndio tukazifuatilia, lakini tukagundua kwamba hajakutaja namba yake ya simu, alitaja jina tu.
Aha. Na wakati wa tukio lote hilo kwenye gari hakuna labda abiria au mtu wenu ambaye amepigwa?
Yaani hakuna aliopigwa
Okay.
wala aliojeruhiwa abiria yote.
Ha.